Kuna kitu mimi sijawahi elewa. Mapenzi na pesa ni wapi na wapi? Okay, sisemi ni vibaya kusupport mpenzi wako. Yes, ukipenda mtu lazima utasupport that person. Kama mwanaume wako ako na shida lazima utamsupport. Mwanamke akiwa na shida, kusapotiana ni kawaida kwa relationships. But haimaanishi mwanamke ukuje ujisacrifice, uishi Gulf, ufanye kazi hizo miaka zote maybe 3, 4 ama 2, and then unatumia mwanaume pesa zote, na even ni mwanaume bado hajakuoa, mwanaume maybe mumemeet online ama mwanaume haumjui vizuri. Kuna ule maybe bwanako alikuwa, mlikuwa mmeoana for long, mumezaa, so ukimtumia zile pesa uko safe that bwanangu nikimtumia hizi pesa atafanya hivi na hivi, ataweka savings, watoto watakuwa salama, atafanya hii maendeleo ambayo nikirudi nyumbani itanifaidi pia. Hiyo ni sawa, but unapata mtu umefanya kazi huku, unatumia mwanaume pesa ndo akupende. Kitu ya kwanza guys, wanawake tuko Saudi tuache kukua desperate. Sometimes desperation inafanyanga wanawake tuko Saudi tujipate kwa shida kubwa sana, ambayo ni kurudi nyumbani hauna pesa na umekuwa ukifanya kazi na pesa yako imefaidisha mwanaume mwingine mahali ambayo obvious ameoa mwanamke mwingine na hiyo pesa yako, hizo pesa zako zinalea familia ingine somewhere bila wewe kujua. So before niendelee guys, nataka msikize hii voice, ni ya msichana mmekuwa hii Saudi akifanya kazi. Sikizeni kwanza and then tuendelee.
Nilikuwa nakutumainia wewe. Hebu piga hesabu, piga hesabu, 25,000 kwa mwaka ni pesa ngapi? Piga tu hesabu, 25,000 kwa mwaka ni pesa ngapi? Alafu piga na huu mwaka mwingine. Alafu leo hii nakwambia nipatie pesa nitume nyumbani, unaniambia katafute bwana mwingine. Unaniambia nikatafute mwanaume mwingine anipatie 5,000 kwa sababu unajua sasa umemaliza, umenimaliza kila kitu, sina hata shilingi, umenimaliza. Alafu ndo unanitamkia maneno kama hayo. Sikia nikwambie, wewe kama umeamua kuniacha na umeamua kusema maneno kama hayo, utakuja utasema mbele za baba na mama ya kwamba wewe si mume wangu, wewe ni mzembe wangu, kwa sababu umenimaliza, umechukua kila kitu changu, umechukua. Lakini ukumbuke, ukumbuke, ukumbuke.
Uzuri sisi wenye tuko Saudi, sana sana wanawake wa Saudi. Mimi naongeleanga wanawake wa Saudi juu unajua tabia zetu. Some of us tuko very desperate to an extent of kutaka kununua mapenzi. Okay? Huyu ni mwanamke amekuwa akifanya kazi Saudi, kutuma pesa, kutuma pesa, kutuma pesa. Venye wamerudi Kenya alikuwa na matumaini that huyo mwanaume atamuoa. Jamaa akamwacha na akamwambia ndio utafute mwanaume mwingine. Na huyo mtu umeishi kumtumia pesa, ni mtu hata hamkuwa mnajuana vizuri, hamjajuana, so mmejuania kwa mitandao, umekuwa tu ukiinvest kwake, ukituma pesa, ukituma pesa and all that. Guys, wanawake tuko Saudi, hebu tuache desperation. I know some of us tumekuja huku tukapata pesa mingi huku, but you have to know that pesa haiwezi kununulia vitu zingine. Even matajiri wako na pesa, wako na magari, wenye wanatembea na mandege huku, pia hao hawawezi nunua mapenzi na pesa. Wako nazo lakini hawanunuangi mapenzi. They can't buy. Na if watanunua inaishanga in tears, tunaonanga kwa social media. So umekuja Saudi, instead of you kufocus na future yako, future ya watoto wako, ama kufocus kubadilisha ile background uliacha kwenu, unakuja huku unaanza kuinvest on someone. Wengi wenu umeishi huku, kazi ni kutajirisha wanaume. Mwanaume ako Kenya, hata alikuwa lazy kabisa, aliacha kazi. Kazi yake imekuwa ni kulewa, si ako na pesa za bure, ni kupati, kubadilisha wanawake like kama manguo, because anajua kuna mwanamke ako Saudi anajaribu kumnunua. Tulikuwa na hiyo story hapa last year, wanawake mlikuwa mmenunua uchi wa wanaume, like you sent pesa kwa mwanaume. Tunakumbuka Baba Blesso venye aliwatendea, tuna remember the Afande Oxygen. Tunakumbuka wengi sana venye hao wanaume wamefanyia kwa mitandao, and still you people will never learn. Kama uko Saudi guys, ebu focus with what brought you here. Ulikuja huku juu ya mashida zako, shida za watoto wako, familia yako, focus na hizo. Sometimes inakuanga understandable. Umerudi Kenya, umekuja kwa media ukatuambia mamangu alikula pesa. Tutakuhurumia, hata mimi nitakuhurumia nikutumia hata kama ni 100 ununue breakfast. Tutakuhurumia, mamangu amekula pesa. It's okay, juu ni mzazi wako amekula, na hata liwe liwalo atabaki kuwa mzazi wako. Lakini sasa imagine unakuja hapa kutuambia eti mwanaume wa online amekula pesa.
Uko Gulf, unalea mwanaume ako Kenya. Yes, who? Unakuja hapa Saudi hata hujabadilisha anything from kwenu, watoto wako wako pale pale uliwaacha, lakini ushakuwa sponsor, una sponsor mwanaume. Wanawake tuko Saudi tufunguke akili. Sasa hakuna kuhurumia mtu eti umekuliwa pesa eti huku kumeenda aje, because tuko hapa kila wakati tuna make makelele kwa media kila wakati, wacheni kununua mapenzi, wacheni kuforce mambo, wachaneni na hao wanaume wa kuweka filters. Hao wanaume wako kwa media, mwanaume kila wakati ni filters kwa TikTok. Mwanaume wengine mnakimbizana na wanaume wana twerk kwa TikTok. Mwanaume ana twerk. Kazi yake ni kutwerk, kifua wazi, anafunga leso kwa kiuno. Wewe uko hapo unang'ang'ana tu kupea mwanaume pesa akupende. Are you okay? Are you okay? Ati mwanaume mweupe ako na ndimbo, sijui ameweka tu dread, ameweka nini, unang'ang'ana hapo. Huyo mwanaume akupende. Anakupenda yeye mwenyewe anajipenda? Mwanaume anafunga leso kwa kiuno, yeye mwenyewe amejipenda ndo akupende wewe? Wanawake tuache kuwa desperate. Tuache hii mambo ya kuwa desperation. Kupendwa ni kitu, to me I know kupendwa inakujanga automatic, si kitu unafaa kuforce. Na pia si kitu, hata kama tunapendanga, penda in a way that if at all utaachwa na huyo mtu, hautakuwa na regrets. Yes, kuna ile regret ya nilipoteza time, which is okay, hiyo ni normal, but usikuwe na regret za huyu jamaa, huyu mtu ameenda na pesa zangu, huyu mtu amenifanyia. Wacha tu ibaki time. Yes, you wasted your time, which is okay, but pesa, jiekee pesa zako. And if uko Saudi na umejaribu story na mapenzi zikakukataa, hebu focus na kutengeneza future yako, mengine yatakufuata. Usi make that mistake of kununua. Usi make that mistake. Na nimewambia usipende in a way that leo ukiachwa unaweza jiumiza. Tuko na huyu msichana mwingine, sijui ilikuwa last year mwezi wa ngapi, inasemekananga alijinyonga Saudi. Hatujui ilikuwa mambo na, ilisemekana ni mambo ya mapenzi, but we are not sure. Hatujui ilikuwa mapenzi aliachwa ama kukuliwa pesa, nobody knows. Usipende mtu to that extent eti, "Oh, ukiniacha nitaenda wapi, ukiniacha." Unauliza mtu akikuacha utaenda wapi aje? Kwani alikupata ukiwa wapi? Tuache kujiingiza hii desperation tuko nayo, guys. Jana nimeingia live ya TikTok and nilishangaa kupata mtu, because mtu ni popular, amejulikana, eti tunamwambia, "Oh, aki mimi niko Saudi na yule kijana wako nataka anioe, hata tunaweza kuwa marafiki wazuri, mimi sina mtoto." Like, tumekuwa desperate in a way that tunajitafutia wanaume, we even begging for them to love us. It's okay kupendwa, lakini guys, usiforce kitu na usinunue mapenzi. Wacha kazi, wacha Mungu afanye kazi yake. And if at all mapenzi itakukataa, wachana nayo, lakini usikubali ku make mistake mapenzi ikukatae kama ushapea mtu pesa. If you love that person, it's okay. Support him. Wacha leo akuja akwambie, "Babe, niko msick, niko hivi na hivi, sijakuwa nikienda kazi this month, imekuwa mbaya kwangu, please nilipie rent." Lipa rent ya mwezi moja, haitakuua. Na yeye pia wakati uko na shida mwambie, "Niko hivi na hivi, nyumbani kuna kashida fulani na sijalipwa bado na sina pesa kwa simu, hebu tumia mamangu pesa fulani." Na yeye pia anatuma. Hii support inaendanga both ways. Unamsupport, anakusupport, lakini usimake hiyo mistake ya kutumia. Unachoka hivi vyote guys, unatumia mwanaume salary yako. Hebu tuamke, wanawake tuko Saudi, desperation hiyo ni ugonjwa mbaya sana. Hakuna kitu mbaya kama kuwa desperate. Desperation ni ugonjwa inaweza kuua pole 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 ikumalize kabisa. Tuache kukuwa desperate na wanaume sana sana. Kama ni kupendwa, wacha Mungu akuletee mtu mwenye atakupenda vizuri bila unafiki mwingi mwingi. In fact, we have to show these men that Saudi hakuna pesa yenye inaweza nunua mapenzi. Hakuna pesa huku guys. Hiyo pesa mnatoanga wapi? Hakuna pesa. We have to show them that pesa yenye iko huku ni kidogo in a way that tunataka usaidizi. Mimi kwanza nikipata mahali watu wanapeana usaidizi, nitapanga laini nipewe usaidizi 'cause hii pesa hainitoshi. Unalia, unalia kwa media eti, "Oh, ukiniacha sijui unaniambia nitafute mwanaume mwingine sijui nini." I understand huyu mwanamke pain anapitia, but guys, wewe mwenye uko hapo nje unazidi kununua mapenzi ya online kwa hawa wanaume wanaingianga live na ring light. Mwanaume bila ring light haezi post. Mwanaume bila ring light, ukimpigia simu usiku lazima atafute kwenye aliekanisha ring light yake ndo muongee. Kuweni careful sana. Kuweni, hizi stories zimekuwa kwa media sana and just be careful 'cause Hakuna mtu ata feel sorry for you. We will feel sorry for you but we can't help. Hatuwezi kusaidia. At least mwenye pesa yake imekuliwa na wazazi ama family wanaendaka kwa media, sijui kwa hao ma freelance, sijui kwa ma journalist. Hiyo story inaletwa kwa public, watu wanachangachanga. Wewe mwenye uko hapo unasema mwanaume wa online amekukulia pesa, hakuna mwenye atashughulika na wewe, hakuna mwenye anataka kujua umekula ama hujakula ama kumeenda aje. Ni wewe na ujinga wako na life yako. So just be careful guys, just be careful ladies, invest in your kids, family, sana sana watoto wako. Watoto ndo walituleta huku. If hatungekuwa na watoto maybe hatungekuwa huku. So invest in them, si ndio? Thank you so much guys for watching. Tafadhali subscribe.